Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka mimi nitaongozwa usiku kucha. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka mimi nitaongozwa usiku kucha. Yesu, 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 Yesu. Nitaendelea mbele pamoja naye milele. Pendo lake ni hiari, Bwana Yesu mimi nitaongozwa usiku Yesu rafiki wa heri. Nitaongozwa Yesu, Yesu, Yesu. Ninakumbuka mimi nitaongozwa. Yesu rafiki wa heri, mimi ninaongoza usiku kucha. Yesu rafiki la heri, ninakumbuka lanitosha neno lake, nishike na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa. Mimi nitaongoza. Mikono juu, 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 mikono juu. Hey! Mimi ninaongoza. Usiku kucha. La, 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 la. Yesu, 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 Yesu.
Shangilia Yehova. Haleluya. Haleluya. Ukiwa umesimama hivyo, ninaona malaika katikati yetu, nao watakushika mkono, nao watakuuliza swali, ni lipi ambalo unalingojea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe tayari kuwajibu jibu ambalo ukijibu kila kitu katika maisha yako kitafunguka. Usikosee. Upande huu na walioko juu gorofani, fungueni Zaburi 33 na mstari wa 20. Upande huu na walioko gorofani, wazee wa kanisa, viongozi, na upande huu fungueni Mika 7:7. Tunakwenda kusoma neno la Bwana na tunasoma maandiko matatu. Upande huu na walioko gorofani, fungua Zaburi ya 33 na mstari wa 20. Upande huu na wazee wa kanisa, fungua Mika 7:7. Nami nitasoma andiko kutoka Zaburi 40 na mstari wa kwanza. Nitaanza kusoma. Nitakapomaliza kusoma Zaburi ya 40 mstari wa kwanza hata ule wa tatu, Upande huu wakiwa na kipaza sauti pia watasoma Zaburi 30:20. Wakimaliza upande huu wakiwa na kipaza sauti ama vipaza sauti watasoma Mika 7:7. Kanisa la Bwana, mko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Nami naanza kusoma Zaburi sura ya 40 na mstari wa kwanza. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
Na yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Upande huu nilisema nikimaliza mnasoma 1, 2, 3, Zaburi ya 33:20.
Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Rudia tena.
Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Upande huu Mika 7:7. Rudia tena upande huu Mika 7:7. Wanaomngojea Yesu, haleluya, wapige kelele. Wanaongoja mbingu za mbingu zifunguke, waseme amina, amina, amina. Wanaomgoja Yehova Jire, wanaomgoja Jehova Rafa, wanayemgoja Jehova Nissi, wanayemgoja niko ambaye niko, wanayemgoja Mungu wa wokovu wao, wanaomgoja mteteaji wao, waseme wi.
Haleluya, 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 haleluya.
Sikiliza nikwambie, haijalishi unauza dagaa wabichi uko Boko Chama sokoni, unamgoja Bwana.
Haleluya.
Haijalishi unauza machungwa uko mataa ya Mwenge, Bwana anakuja.
Oh, haleluya, haleluya.
Geukia jirani yako mwambie, niko kituo kinaitwa kumgoja Bwana. Rudia tena, niko kituo kinaitwa kumgoja Bwana. Hujamuonyesha hicho kituo, hujamuonyesha hicho kituo. Mwambie angalia, angalia, kimeandikwa na mgoja Bwana.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Nami ninaona Bwana anatuma malaika, wanashuka, wanashuka. Pilot katika ndege anasema, uko tayari? Umefunga mkanda, tunataka kuondoka.
Ho, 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 ho. Haleluya.
Unasikia tangazo linasema ile ndege inayowachukua maharusi ndiyo imetouch down, ile treni itakayokuchukua ndiyo imewasili. Yule malaika anayekwenda chini ya mletemu amekwisha ondoka, ni sekunde chache.
Haleluya, haleluya.
Yeye mwambie niko kwenye nyumba ya kupanga, niko kwenye nyumba ya kupanga, kwa sababu hiki ni kituo kimeandikwa kumgoja Bwana. Hajasikia kule nyuma, hajasikia, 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 hajasikia. Mwambie ukiona nimevaa kantambuga, hii katambuga imeandikwa na mgoja Bwana. Tena imeandikwa wale wanaongoja Bwana wataenda kwa miguu, wataenda kwa miguu, wala hawatachoka, wala hawatazimia, bali Bwana atawapa nguvu mpya. Wataruka juu, wataruka kama tai.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Unamgoja Bwana. Unamgoja Bwana. Ehe. Ile hatua. Unamgoja Bwana. Ile hatua. Unamgoja Bwana. Yale machozi ambayo hambana Bwana Mungu hawezi kushinda. Unamgoja Bwana.
Unamgoja Bwana. Ile vita ambayo yeye hashindi. Unamgoja Bwana. Mgeukie jirani yako. Unamgoja Bwana.
Ay.
Na akirudi, Biblia inasema watu wataogopa matendo atakayokuwa amekufanyia. Kila jicho litamwona, waliokung'onga watakuona, watesi watakuona, oh, watu wanaokuchukia watakuona, wataona, wataona, wataona. Ninanena, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaweza kuketi, unaweza kusimama, unaweza kutembea vyovyote vile. Nimetumwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana anatuma malaika wake, anabadilisha majira na nyakati.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Biblia inasema Daudi alimgoja Bwana kwa saburi. Kikatokea nini? Huyu Mungu akamuinamia. Unajua kuinamia ni kama unakuja hivi. Yaani Yesu anakuja anasema okay, ninong'oneze wasikie, unataka nini? Nataka nikusikie vizuri. Akamuinamia.
Haleluya.
Ndivyo tunga Zaburi anavyosema, na alimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia. Maana yake akaja karibu yangu, sikio lake likasogea kwenye sikio langu, akasema baada ya hapo, wimbo mpya, wimbo mpya dada, wimbo mpya kaka, wimbo mpya mama, wimbo mpya kinywani mwako utaimba, nitaimba,
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba
Haleluya mchana,
nitaimba
haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
nitaimba
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na
Cheza, cheza, cheza.
Hey, hey, hey. Huu ni wimbo mpya.
Ninawatuma malaika wanabadili maisha yako. Ninachuma, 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 ninachuma. Historia yako ibadilike. Historia yako ibadilike. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Tunapoongelea kumgoja Bwana, tunaongelea kile kitu ambacho kilikwisha umbika katika ulimwengu wa roho, lakini haujakipokea. Wako watu wanazuia, unasubiri wapigwe, kitu ambacho ni overdue. Wako watu wamekipindisha, unasubiri anyoshe. Tunaposema kungoja, maana yake Bwana alishaamuru upokee. Kungoja ni kuomba haki yako, ni kupokea haki yako, ni kuitafuta haki yako. Oh, as for me, I will wait for the Lord. Ndivyo Mika anavyoandika.
Amina, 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 amina.
Najua yuko mtu anangoja, anangoja atoke darasa la 7 aende form 1. Mwingine anangoja atoke form 6 aende chuo kikuu. Nimetumwa na Yesu kukwambia, yeyote atakayekatisha kukuzuia anaolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ho, ho, ho. Haleluya.
Yuko mtu ambaye anangojea kuona faida ya biashara yake inaongezeka. Atakayetuma roho ya chuma ulete, damu ya Yesu, damu ya Mwana-Kondoo, upanga wa Yesu, umeme wa Kristo utateketeza yeye na madhabahu yake.
Haleluya.
Yuko mtu anayesubiri mume wake amwambie tunakupenda, miaka 10 imeisha. Ninasema ukirudi jioni leo unakaribishwa na kupenda.
Haleluya.
Unangoja, unangoja nini? Kitu gani unakingoja?
Haleluya, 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 haleluya.
Sikiliza, wako wanaongoja upako kama Elisha, lakini mimi nasema sio kila mtu Mungu atampa upako. Kuna watu wako mahali hapa, yani wanasema hivi, mimi Bwana, wakisema keyboard naleta mwenyewe milioni 4. Wako watu wanaongoja fedha, wako watu ambao Bwana amewaumba awape fedha, sio upako. Achilia kina Eliasaph Mathayo, fedha chukua ili unipeleke nikahubiri Injili. Wako watu ambao wanatakiwa washike fedha katika mikono yao, wajenge nyumba ya Bwana, wawapeleke wainjilishe, maana imeandikwa, watamwaminije Yesu wasiposikia? Na watasikiaje wasipohubiriwa? Kama hakuna mhubiri wataokokaje? Na wanaohubiri watakwendaje? Watapataje hela ya machungwa kwenda Tanga? Oh, haleluya, haleluya. Ni wewe tunakungoja, tunakungoja, ninakungoja.
Haleluya, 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 haleluya.
Sikiliza nikwambie, hata mimi ninakungoja wewe. Unataka ujue kwa jinsi gani ninakungoja? Kwa kuwa Mungu alimwambia Musa, alimwambia Yoshua, Walawi hawatagawiwa ardhi, lakini watatunzwa na madhabahu. Mimi ninangoja watu humo, watu 20 ambao wakija hapa zaka 300,000. Unajua 300,000 maana umepata ngapi? Milioni 3. Zaka 500,000. Unajua umepata milioni ngapi? 5. Ninangoja watu 20. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndilo ninalolingoja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ninangoja wakati ambako hatutasimama hapa. Kwanza wewe unasema shilingi ngapi? Mimi mchungaji 2,000. Wewe unasema shilingi ngapi? Mimi 1,000. Ninangoja, ninangoja, ninangoja kwa ajili yako. Ninanena na Bwana kila siku ya kwamba Bwana akupe hatua nyingine. Oh, haleluya, haleluya. Je, sikia wewe Agripina, mifupa mikavu inaweza kuwa hai? Inaweza kuwa hai? Uambie upepo, utabirie upepo, uambie upepo, utabirie upepo. Sema njoo, sema njoo, umba kitu, umba kitu, umba kitu, leta uzima kwa jina la Yesu. Sikia, hata kama kipo kitu kimekufa, kinafufuka leo, kinafufuka leo. Kilichokufa kinafufuka leo. Sikiliza, upako ulioondolewa unarejeshwa, biashara iliyoibiwa inarejeshwa. Unasubiri ya kwamba utasimama tena. Ninasema hivi, unasimama kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, by power, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Unajua wako watu ICU wanangoja uzima. Yaani ukiwapelekea chakula hakina maana, ukiwapelekea maua hayana maana. Wanasubiri uzima. Anangoja atoke kwenye kitanda, anangoja asikie madaktari wanasema ondoa hii mipira ya kula, anangoja asikie madaktari wanasema sasa huu mtungi wa oksijeni uondoe, anaweza kuishi mwenyewe. Yuko mtu anangoja, anangoja, analia, analia. Hata ukienda kumfariji yeye moyoni mwake anasema wewe unakuja utaondoka, siwezi kunyanyuka hapa. Nami nasema kile kitu ambacho kila asubuhi ukiamka unasema Bwana nangoja, mchana unasema nangoja, jioni unasema nangoja, unalia, unalia. Alimwambia Musa nenda, wewe Musa nenda, wewe Musa nenda. Oh, ninajua mateso yao, nimesikia kilio chao, maombi yangu yamefika na muda umefika, muda umefika, nenda. Miaka 400 imetimia, nenda, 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 nenda Musa. Nami nakwenda kwa jina la Yesu, na mapigo 9 na pigo la 10 wanaokuzuia kwa jina la Yesu, vichwa vinakatwa kwa damu ya mwana kondoo.
Haleluya.
Unajua, hebu fikiria uko stendi ya basi, kila basi linalokuja limejaa, linakwenda unakokwenda, lakini hakuna nafasi. Unasema nitasimama hivyo hivyo, hupati mahala pa kusimama. Nami ninasema, nami ninanena, nami nakutabiria ya kwamba nafasi yako Litakuja gari ambalo silo la mauti, yaliyotangulia ni ya mauti, yaliyotangulia atapata ajali, lakini Bwana anakuletea gari litakalo kutoa mahala ulipo.
Oh, haleluya, haleluya.
Hiyo njia ni njia ya uaminifu, hiyo njia ni njia ya uzima. Hawako simba, hawako dubu, hawako wachawi, haiko mauti kwa jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie.
Kwa nini Daudi anasema nalimgoja Bwana kwa saburi? Kumgoja Bwana kwa saburi sio kumgoja wakati unakula pilau na juice natural tropical imechanganywa mapapai, ndizi, tikiti maji. Kumgoja Bwana kwa saburi ni kwamba wanasema amefilisika, unasema ninatawala. Wanasema hana kitu, unasema mifuko yangu inajiri. Wanasema hana upako, unasema ninakwenda. Unamgoja Bwana kwa saburi. Wanasema hatazaa, unasema nasikia kichefuchefu kama vile kula pemba, kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Kumgoja Bwana kwa saburi ni kumgoja uko unalia. Kumgoja Bwana kwa saburi ni kumgoja wakati watu wanakunyoshea vidole. Kumgoja Bwana kwa saburi ni kumgoja wakati ambapo hauna hata uhakika kesho itatokea nini, lakini utamgoja Bwana. Sikiliza nikwambie, Yusufu alimgoja Bwana. Yusufu akamwambiaje? Akamwambiaje mke wa Potifa katika Mwanzo 39 mstari ule wa 9, nifanyaje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Sio nimkose Mungu, nimkose Mungu. Yaani siwezi kutenda dhambi nikakosa kitu cha thamani. Mimi ninamgoja Mungu atakayenipa zaidi ambacho wewe mke wa Potifa utanipa. Huna mamlaka, huna uweza.
Oh, haleluya, haleluya.
Alimgoja Bwana. Kumbe wakati anapata mateso alimgoja Bwana. Gerezani alimgoja Bwana. Wanaomgoja Bwana wakitoka gerezani wanakuwa wafalme, wanaongeza wengine. Nami ninakutabiria kwa jina la Yesu, umsubiri Bwana kwa saburi. Watu watakusahau. Nasema hivi, mama yako atakusahau, baba yako atakusahau, hawatakutolea ada, hawatakulipia matibabu, hawatakuombea kazi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Mnyweshaji alikwenda akaketi kwa Farao akamsahau. Unajua Yusufu alimwambia, usinisahau, mwambie Farao na mimi nipo. Kwa hivi mle gerezani alikuwa anamgoja Bwana. Jamaa mnyweshaji akasahau. Aliposahau, kwa kuwa Yusufu alikuwa anamgoja Bwana, Mungu akafanya kitu kwa Farao. Vyovyote vile ninatabiri utajulikana, utaonekana, utafuatwa mahali ulipo kwa jina la Yesu. Acha ambao unaimba kwaya nao wakudharau, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Acha ambaye unaomba nao waseme huyu anatabiri vya zamani, lakini una kitu katika madhabahu hii.
Oh, haleluya.
Kumgoja Bwana ni kusema ya kwamba wewe Nebukadneza, hatutasujudia sanamu uliyoijenga, hatutaiabudu. Sikia Nebukadneza, ni nini? Ni moto tu, ongeza mara 7. Tunamjua Mungu, Mungu tunayemjua. Oh, ni moto tu, kama vipi na iwe vipi, lakini tutamsubiria Yehova.
Oh, haleluya.
Wakatuma kwenye moto. Sikia, jamaa kaangalia shimoni, sema niliwaweka watatu, sasa naona wako wanne, na nikiangalia kwa makini yule wanne ni kama mwana wa miungu hivi, macho yangu hayawezi kumwangalia. Mimi nakwambia msubiri mtu wanne, msubiri mtu wanne, msubiri Yesu. Wewe mama hujanisikia, msubiri Yehova, anakuja katika moto. Imeandikwa katika moto, huo moto hautakuteketeza, katika maji yanayofurika hayatakugharikisha.
Haleluya.
Dario najua hata mimi wanafanya hivi naturally tu, automatically. Dario akakuna nywele akasema, wamemshtaki Danieli rafiki yangu. Danieli akamwambia, kwani vipi? Yuko Mungu mbinguni, mimi namsubiri Bwana. Sisi tulikuwa 120, wako 119, wametunga sheria, mimi sheria yangu ishatungwa. Unanipeleka wapi Dario? Mimi nakupeleka, lakini sitakuwa na usingizi. Wewe funika tu. Simba wako wangapi? Ongeza. Wamekula, leta ambao hawajala miaka 5. Weka, nifungie.
Asubuhi jamaa wanasema walishatoweka, hayupo. Danieli, uishi milele mfalme. Hebu sema uishi milele Yesu. Unaishi milele Yesu. Ndivyo ilivyoandikwa katika Warumi 6:9. Akishafufuka hafi tena. Mungu wako yu hai, Yesu Kristo yu hai, yuko na wewe. Haleluya, haleluya. Amewatuma majeshi yake mahali hapa kwa ajili yako. Nami nasema kila anayesubiri kwa kumngoja Bwana atamwona. Wanaokuchelewesha, wanaojenga kuta, waliojenga milima, waliochimba mashimo, walioweka miba barabarani, watakuwa kama wale 119. Dario alisema watafuteni 119 waliotunga sheria wakanisababisha nikose, watafuteni na wake zao. 119 jumlisha 119 unapata 238. Dario akasema sio wake tu na watoto, kwa sababu utu tutoto pia tumekwisha rithishwa roho mbaya, tukamateni na tutoto twao. Wako 238 na kila mmoja na watoto wawili wawili, jumla wanakuwa 476. Biblia inasema waliporushwa kabla hawajafika chini, kichwa kule, mguu kule, hajulikani nani ni mume, nani ni mke, nani ni mtoto, ni mguu wa nani, ni sura ya nani. Mang'anyanga wakamatwa, wanaokuchelewesha, waliokuchimbia mashimo, wanaokuzuia, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai, ninalinena neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Tunapomsubiri Bwana kwa saburi, sikiliza. Inawezekana una vyeti lakini hupati kazi. Wanaomsubiri Bwana kwa saburi, wakiambiwa na human resources manager mwanaume kwamba wewe dada ni mzuri, unafaa, oh, ninaomba rushwa ya ngono nikupe kazi, unamwambia Mr. Human Resources Manager, ninamsubiri Mungu na angalia usitolewe hapo, mimi nikaketi. Msubiri Yehova. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Wale wanaosoma shule wawaambie wadhahiri, waambie facilitators, wawaambie tutors, wawaambie walimu ya kwamba yuko Roho wa Kristo ninamsubiri, ataniinua, hakuna mtihani nitakaofeli. No, mimi nasema umsubiri Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namna ya kumsubiri Bwana ni nini? Ngoja nikwambie, usitake shortcut. Mwanamke mmoja mzuri ana mume mzuri, kwa sababu ya shida ya kukosa fedha ya chakula akashawishiwa na mwanamume ambaye ni tajiri, anamuona anaendesha Land Rover, anapita anashuka, anapita anashuka. Akakubali awe rafiki yake, wakaanza uhusiano, mke wa mtu. Baada ya miezi mitatu, mke huyo amelala na mume wake kitandani usiku, anamuona yule hawala yake na yeye amelala. Kwa kalala mume, kalala mke, alafu yule hawala usiku na yeye kalala upande wa pili, mke amemweka katikati. Kugeuka kushoto, anasema vipi, mbona umekuja? Nyumba imefungwa, umeingiaje? Akamwambia mimi sio binadamu, mimi sio binadamu. Akasema ah, wewe sio binadamu, zile fedha, ile gari, sikiliza, nitakupa mali, nitakupa fedha, lakini mimi sio binadamu. Mke anamwambia sasa mume ataamka. Akasema nilivyokuja hataamka, atalala mpaka saa 4, nikiondoka ndo anaamka. Imefika asubuhi, anaoga maji, mtu asiyekuwa na mwili anakunywa chai, saa 4 kasoro dakika 5 anamwambia tutaonana. Anaona tu huyo saa 4 kamili, jamaa anafanya hivi. Sema wapigwe. Msubiri Bwana, usitafute shortcut. Yule mwanaume asiyekuwa na mwili anamwambia sasa, tumeshakaa sana, nimekufanyia mambo mengi, nataka tuzae. Sasa tuzae. Wakazaa mtoto wa kwanza binti, anaitwa Queen. Haya majina haya, anaitwa Queen. Wa pili anaitwa nani? Wanataka kujua? Ambia mwite jina lake Malaika. Malaika kweli, Queen kweli.
Akitembea barabarani, yani Amani Tasiano, kama unaendesha pikipiki unashtukia yuko kwenye msingi. Alafu ukishtuka hivi vumbi vumbi, unatafuta watu wa kuinua pikipiki imekulalia. Sema kwa Yesu raha. Yule mwanamke akiwaangalia wale watoto wasichana, anaona kichwa nyoka, mwili wa binadamu. Lakini watu wengine wanaona queen, malaika. Anaona watoto wake kichwa nyoka, anawatunza, wanakwenda shule, wanarudi. Wewe unakutana naye tu pale bichi, unasema nilikutana na wewe hivi, ni wewe nimekufananisha. Msubiri Bwana wewe, haleluya. Pokea macho ya kuona ya kwamba wakati wako karibu. Pokea masikio ya kusikia ya kwamba Bwana anakuambia. Amen. Nitamsubiri Yehova. Nitamsubiri nani? Nitamsubiri Yehova. Nitamsubiri nani? Nitamsubiri Yehova.
Haleluya, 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 haleluya.
Wanaume wanaotaka wanawake malaika wamsubiri Yesu. Wanawake wanaotaka fedha wamsubiri Yesu. Uza mandazi mama, ninalituma neno linakutoa kwenye mandazi. Uza, uza, uza matunda, ninalituma neno linakutoa kwenye matunda, linakupeleka kumiliki mashamba. Oh, haleluya, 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 haleluya. Usitoke umsubiri Bwana, yeye ni Mungu wa miungu, hashindwi na wanadamu. Biblia inasema wamngojao Bwana. Hebu tusome wote, soma wote, fungua Biblia, Zaburi hiyo hiyo ya 40, lakini soma mstari wa mwisho, uangalie Jehova anachosema. Mstari ule 28 anasema, je, hukujua? Je, hukusikia? Mimi Bwana Mungu muumba ya dunia sizimii wala sichoki. Usizimie kijana, usizimie mwanamke, usizimie bwana, usichoke. Yeye hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Haleluya, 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 haleluya. 40:31.
Zaburi, haleluya. Soma Isaya, soma Isaya 40:31.
Isaya 40.
31.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Sema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Maana yake ni kwamba Bwana atakutoa chini. Wale ambao unaona wamekutangulia utawapita. Spidi yao ni spidi 20 kwa saa, utawapita kwa spidi ya 150, kwa sababu Bwana atakuinua. Watashangaa, watakuwa wanakuangalia mbele unavyokata kona, na gari lako halitaanguka tena. Ndio.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wala hawatazimia. Usizimie wewe binti. Usichoke wewe binti. Usizimie yeye azimie. Usichoke yeye achoke. Akili zake hazichunguziki. Yeye ni Mungu. Sikia, walipotupwa kwenye moto Shadraka, Meshaki na Abednego, Biblia inasema nywele, hata nywele haikuungua. Biblia inasema walikotoka na mavazi yao, ukienda ukiwakaribia hata harufu ya moto. Na mimi ninasema hakutakuwa na harufu ya umaskini, wala hakutakuwa na vazi lililochanika lisilo na heshima. Watu watalitafuta hawataliona.
Haleluya.
Kwa kuwa Yehova anafanya jambo jipya.
Haleluya.
Bwana akamwambia Ezekieli, wewe iambie mishipa, wewe iambie mifupa, sogea, sogea, sogea. Ezekieli akaiambia mishipa na mifupa, sogea, sogea, sogea. Biblia inasema ya kwamba akaona kitu kimeumbika, lakini Bwana akamwambia akijawa hai, usichoke. Yesu anapuliza pumzi, pumzi ya uhai inayorejesha uhai, inayorejesha furaha, inayorejesha raha, inayorejesha uzima. Akamwambia uite upepo wa magharibi uje.
Haleluya. Tena akamwambia ile mifupa uliyoiona ni nyumba ya Israeli, ile mifupa uliyoona ni Yeremia, ile mifupa
Uliona ni Priska, ile mifupa uliona ni Liliani, ile mifupa uliona ni Imelda. Tazama ninafanya mambo yote kuwa mapya, watawale na kumiliki. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako, sema ninamsubiri Bwana, ninamngojea Bwana. Sasa hebu tamka, unamngojea Bwana kwa nini? Haijalishi aliyoko kushoto ama kulia atashikia. Hata kama unasema namngoja Bwana niwe waziri mkuu wa Tanzania, wewe sema. Hata kama unasema namngoja Bwana niwe profesa wa chuo kikuu, wewe sema. Sema namngoja Bwana, namngoja Bwana nihubiri injili dunia nzima. Umesikia mimi nilichokisema? Sema na wewe mwenyewe. Sikiliza, hakuna kusema oh, wakisikia naomba mume. Mwambie unasubiri mume. Mwambie hela hazijatosha. Mwambie nasubiri kuongezwa mshahara. Sikiliza. Unajua watu wengine wafikiri kumtumikia Mungu, eti mchungaji, mbona hujanichagua niwe shemasi? Kwani watu wote wanataka wawe shemasi? Eti mimi na huduma kanisani mchungaji niambie. Huduma yako ni fedha. Katika wale wanafunzi 12 wote hakuna hata mmoja alikuwa na cheo. Alikuwepo mmoja tu mshika fedha. Yaani kazi yake ya afukuzi mapepo na ni fedha. Mnataka nini? Kwani kuna mwingine alikuwa na cheo? Petro alikuwa nani? Yohana alikuwa nani? Hamna. Fanya hivi. Tamka chochote kile. Sikiliza nikwambie, kama unamgoja Bwana akupe fedha, tamka fedha. Maskini ni vigumu sana kwenda mbinguni. Wala usisome lilo andiko eti ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme. Umasikini ni shida. Unaweza ukakupeleka ukafanya ambavyo havifanyiki. Kila mtu akikuletea wazo unakubali. Na Biblia inasema hata hekima ya maskini haisikilizwi. Wao watasema sasa huyu mchungaji vipi nini? Mimi nataka hela kwenye wallet na upako moyoni. Hela kwenye wallet na upako moyoni. Hela kwenye wallet na upako juu yangu. Hicho ndicho ninacho kitaka. Oh, haleluya. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Haya, tutamke ile tamko letu. Mimi namngoja Bwana. Namngoja Bwana kuhubiri injili dunia nzima. Rudia tena, namngoja Bwana kuhubiri dunia nzima. Namngoja Bwana kuhubiri injili dunia nzima. Namngoja Bwana kuhubiri injili dunia nzima. Tamka, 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 tamka. Anasubiri umgoja yeye kwa saburi. Atakuinamia anasikia. Atakuinamia anasikia. Atakuinamia anasikia. Yeye ni Bwana wa mabwana. Wao wote wanaomngojea Bwana watavikwa nguvu mpya, wataruka kama tai, wataona mahali ambako wengine hawataona. Wataona dhahabu ilipo, wataona furaha ilipo, wataona fedha ilipo, wataona uhitaji ulipo, watakwenda kwenye mashimo zilizofungwa, macho ya tai, upae juu kwa jina la Yesu, hautazimia tena. Bwana amenituma, Roho Mtakatifu amenituma, ninakutabiria kwa jina la Yesu. Wamngojea Bwana kwa saburi, Bwana wa Bwana ataokoa. Anaweka wimbo mpya, wimbo mpya. Watu wataimba, alikuwa maskini, sasa hivi ni tajiri. Wao hawakusoma, amefika chuo kikuu. Walikuwa wanakufa, hawafi tena. Walikuwa wanaolewa, sasa wanaolewa. Walikuwa wanafukuzwa, sasa wanafukuzwe. Bwana anafanya jambo. Oh, haleluya, haleluya. Nani atakayezuia? Nani atakayezuia? Bwana akamwambia Joshua, hakuna mtu atakayesimama mbele yako, mbele yako. Nimekwisha hapa, mutafika Kanani. Mhiti ataondolewa, Mgirigashi ataondolewa, Myebusi ataondolewa, Waamori wataondolewa, wataondolewa kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ngoja Bwana. Sikiliza, Kumngoja Bwana kwa saburi ni wakati watu wa karibu yako wanakusema. Ninakwenda kumaliza, simama pale ulipo. Kumngoja Bwana kwa saburi. Wewe ambaye hujasimama, simama. Nataka tumalize kwa andiko hili la 42 ya Zaburi na mstari wa 3. Sikiliza, mimi ninajua maisha yako yanajulikana. Wazazi wako wanakujua, majirani wanakujua, uliosoma nao wanakujua, unaofanya kazi nao wanakujua, unaouza nao sokoni wanakujua, unaopaki nao pikipiki wanakujua, unaopaki nao daladala wanakujua, unakoishi wanakujua, wanasema huyu Mungu wake yuko wapi? Najua unalia machozi, wakati mwingine watu wanashindwa hata kusimama na kuambia watu njoni kwa Bwana, kwa sababu wanaona kama vile hawatoshi kwa jinsi walivyo. Nami nasema ninakutabiria wakati ni huu kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana atakusimamisha. Ninaomba kwa ajili yako hii madhabahu kwa damu ya mwana-kondoo, wale ambao wamefichwa katika tumbo lako, wako ambao wao watazaa wafalme, watazaa manabii, watazaa mitume, watazaa maaskofu. Oh, ngoja ngoja ngoja, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai utaheshimishwa mama. Oh, Zaburi 42 mstari wa 3, Biblia inasema tusome pamoja.
Yamekuwa chakula changu.
Soma kwa sauti kwa uhakika.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Mgeukie jirani yako mwambie yuko wapi Mungu wako? Afu mjibu utamwona leo. Utamwona leo. Itajulikana leo. Biblia inasema watu wananena maneno juu yako. Machozi yamekuwa nini? Yaani huwezi hata ukayafuta kwa kitambaa. Unalia, unayanywa kama maji. Tiririka tu, kitambaa kitaloana. Oh, Waswahili wakasema machozi ya samaki hayaonekani, yanaenda na bahari. Na mimi ninasema hata kama umetupa katikati ya bahari, Bwana anajua umesubiri. Bwana anajua umengoja. Jiepushe na dhambi, msubiri Bwana, ni mwaminifu. Kila kitu kilicho kizuri kinatoka kwake. Heshima na mamlaka vinatoka kwake. Utajiri unatoka kwake. Nguvu na uweza za Roho Mtakatifu zinatoka kwake. Wako watu wakuu katika Biblia, na wewe unaweza kuwa mkuu. Usivutwe ukaenda kuiabudu miungu mingine. Usivutwe, usishindwe kuvumilia ukasema ngoja niweke hailizi kwenye biashara. Usishindwe kuwa na saburi ukasema ngoja niende na mimi nifanye wanavyofanya. Marafiki zako watasema, watakuuliza Mungu wako yuko wapi? Pengine hata nauli ya kuja kwenye ibada ni wao wanaokupa. Utaona wanaendesha magari, ulisoma nao, wanakuambia kwa sababu unajifanya umeokoka, kwa sababu umejifanya mlokole, lakini angalia sisi jinsi tulivyo. Nami nasema sikio la Bwana limekuinamia. Haleluya, anaweka nyimbo mpya katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, julikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo.
Na ijulikane kama upo
Cheza Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, ijulikane kama
Cha kumiliki. Umegonjwa furaha, umegonja, umegonja.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kama
Oh, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya,
Imba ukiwa unalukaluka namna hii, itajulikana, kwa sababu hiyo vita haitakuwepo tena. Kile ulichokingoja
kama upo
Bwana anakiachilia.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Imba ukiwa na furaha.
Nani kama wewe Bwana?
Kuna duniani mwingine wewe Bwana.
Mwingine kama wewe Bwana.
Sana Bwana naona machozi. Umeteseka sana Bwana Mwokozi. Umefukuzwa, hujamiliki, umekosa tumaini, umedharauliwa. Wewe si kitu kwa watu wa dunia hii. Hey, mwingine kama wewe Bwana,
Tufanyaye kama wewe Masia.
hakuna mwingine kama wewe Bwana. Bwana anaona machozi yako. Wanadamu wanaweza wakakunena, wakanena maneno ukalia, na hakuna atakaye kunyamazisha. Yuko Yesu. Haleluya. Daudi alimgoja Bwana kwa saburi, akaweka nyimbo pia katika maisha yake. Watu wakashangaa, watu wakatetemeka, watu wakaogopa. Oh, Dario akamwambia Danieli, Mungu wako ndiye wa kuabudiwa. Nebukadneza akasema, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye wa kuabudiwa.
Mwenye nguvu kama zako Elohim, hakuna
Njoo ucheze mahali hapa. Huu wimbo ndio maombi. Huu wimbo ndio maombezi.
kama wewe Baba, hakuna wengine kama wewe Bwana. Ijulikane, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo.
Huu wimbo ndio maombezi.
Ijulikane
Huu wimbo ndio maombi.
Mungu wa Eliya, ijulikane, utendaye makubwa, na ijulikane, Yesu na ijulikane,
Mungu wetu halali, Mungu wetu asinzi, Mungu wetu asimi, Mungu wetu anasikia.
Yesu na ijulikane,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
ni nani kama wewe Baba,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Fanya njia jangwani kama wewe Masia,
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Sikiliza nikwambie, sasa tunakwenda kufanya vita kwa damu ya mwanakondoo. Tunakwenda kumwambia Bwana ya kwamba kile tulichokisubiri tunakipokea leo. Haleluya, haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Toka kwenye kiti, weka hicho kiti kule. Tunakwenda kumaliza. Tunamwambia Bwana, nimesubiri raha, sijapata raha, naitaka leo. Tunamwambia Bwana, nimesubiri amani, nataka amani leo. Tunamwambia Bwana, nimesubiri elimu, nataka elimu leo. Tunamwambia Bwana, nimesubiri mume, ninaomba mume leo. Tunamwambia Bwana, nimesubiri mtaji, naomba mtaji leo. Nimeomba Bwana, ninasubiri kuinuliwa, niinuliwe. Nafasi ile ilikuwa yangu, cheo kile kilikuwa changu, huduma hii ilikuwa yangu. Nimesubiri ya kwamba nisimame na kulinena neno lako Bwana wa mabwana. Wakati umefika, nami ninakwenda kumwambia Bwana ya kwamba wakati umefika kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Angels of worship, natakiwa mwende na kasi ya mtu, na kasi ya mhubiri, na kasi ya mhubiri.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Yesu wewe unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza e Mwokozi,
Machozi yanafutwa. Maisha ya ukame, ukame unaondolewa. Maisha ya huzuni, huzuni inaondolewa. Maisha ya upweke, upweke unaondolewa. Maisha ya kifungo, vifungo vinaondolewa. Maisha yenye giza, giza linaondolewa.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Wale wanaosubiri nuru, wale wanaosubiri neema, wale wanaosubiri amani, wale wanaosubiri kupokea, ni wakati wako.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Sikiliza nikwambie, Bwana anatenda kutokana na unavyosema katika moyo wako, na unavyosema umepokea, na unavyosema imekuwa.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lile unalolitamka katika moyo wako ndilo linalokuwa.
Oh, haufanani na kitu kingine.
Na watuma malaika kwa mguso wa malaika,
Oh, haufanani na kitu.
kwa damu ya Yesu. Sema katika moyo wako, mwambie Bwana kile nilichokingoja
Oh, unafanya mambo
na kipokea leo.
mwanadamu,
Nilitolewa katika huduma, ninarejea katika huduma.
unatoa faraja
Bwana ananena,
mwanadamu, ewe unafanya mambo
sijawahi kumiliki, ninamiliki. Maisha yangu ni magonjwa
mwanadamu unatoa faraja,
kila wakati, mtu akitandani, wakati wa kuwa hai mwili wangu umefika.
mwanadamu haufananishi,
Bwana anakutambulisha, Bwana anakutambulisha.
na kitu.
Waliokuzuia wanazuiliwa,
Yesu haufananishi.
wanaokuinda wanawinda, wanaokufunga wanafunga.
Yesu haufananishi
Hafananishwi na kitu kingine,
na kitu. Yesu haufananishi
hafananishwi na kitu kingine.
na kitu kingine.
Tumeacha mahali hapa ili upite unaomba. Mwambie Bwana na kungoja, mwambie Bwana na kungoja. Tembea toka pale ulipo, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana na kungoja kwa machozi. Mwambie Bwana na kungoja, usimame, usimame katika vita. Mwambie Bwana na kungoja, na kungoja. Watu wameinuka juu yangu, Bwana na kungoja, na kungoja. Niliyoyategemea hayatimii. Bwana na kungoja, na kungoja. Kila ninachokifanya kifanikiwe. Leo ninafanya hiki, kesho ninafanya kingine, wiki ijayo ninabadilisha. Mwambie Bwana nakungoja, nakungoja. Niko mahali hapa nakungoja, niko mahali hapa nakungoja. Wako watu wanaona, wakiniangalia wanatamka, wanatamka.